Mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu, na siku ya leo nitaenda kuonesha jinsi ya kutengeneza scrub ya kahawa. Hii scrub ni rahisi sana kutengeneza na unaweza ukatengeneza ukiwa nyumbani kwako, kwa hiyo huna haja ya kununua scrub yoyote kutoka madukani wakati unaweza kutengeneza ya kwako ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo mahitaji ya leo ni mepesi sana, na kitu cha kwanza ambacho utahitaji ni kahawa, na kahawa ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa michirizi pamoja na makunyanzi. Kwa hiyo utahitaji kahawa. Hii ndo kahawa yangu ambayo naitumia. Kitu cha pili ambacho utahitaji ni sukari, sukari ya brown, na hii ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa makovu na pia ni nzuri kwa ajili ya kuondoa ngozi ambayo imekufa. So kitu cha tatu ambacho tunahitaji ni mafuta ya nazi, ila unaweza ukatumia mafuta yoyote yale ambayo unayapenda wewe. Unaweza ukatumia mafuta ya mzaituni au olive oil, unaweza ukatumia mafuta ya parachichi, unaweza kutumia mafuta ya castor oil. Yani inategemea tu na mafuta gani ambayo unapenda kuyatumia, lakini ni vizuri zaidi ukatumia mafuta ya nazi au mafuta ya olive oil. Na kitu cha mwisho tutahitaji mafuta ya perfume, na ninatumia vanilla essential oil. Haya ni mafuta ambayo yatasaidia kufanya scrub yangu inukie vizuri. So kitu cha kwanza ambacho tutahitaji ni sukari, na hapa nimeweka vijiko 4 vikubwa vya sukari. Nimetumia kijiko cha chakula, so nimeweka vijiko 4. Na kitu kinachoenda kufuata sasa hivi ni kahawa, kuweka vijiko 6 vikubwa vya kahawa. So hicho kijiko cha kwanza, kwanza niifungue vizuri maana naona inamwagika. So nimeweka vijiko 6 vya kahawa. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu, na unaweza ukaongeza idadi ya vijiko kadri ya kiasi ambacho unahitaji. Kwa hiyo kama unahitaji kiasi kikubwa, unaweza ukaongeza vijiko zaidi, labda ukafanya kahawa vijiko 7 au 8 na sukari ukafanya kama vijiko 6. Kwa hiyo inategemea tu na kiasi ambacho unahitaji. So nishamaliza kuchanganya kahawa pamoja na sukari, na sasa hivi nitaenda kuongezea mafuta ya nazi na nitaweka vijiko kama 6. Hatutaki scrub yetu iwe ina majimaji sana, tunataka iwe kama paste hivi au iwe nzito zaidi. So baada hapo nitakoroga kwanza kuangalia kama ile paste inatosha au niongeze zaidi. Na hii scrub unaweza ukaitumia mwili mzima kuanzia usoni mpaka miguuni, so ina options nyingi zaidi. So nishamaliza kuchanganya, lakini naona kama imekuwa kavu sana, so nitaongeza mafuta kidogo kwa sababu nataka iwe nyepesi nyepesi kidogo, isiwe kavu sana. So baada ya hapo sasa nitaenda kuweka matone kama 4 hivi ya mafuta yangu ya perfume ili kufanya hii scrub inukie vizuri zaidi. Na ninatumia mafuta ya vanilla, na haya ni mazuri sana kwa ajili ya harufu, so unaweza ukayatafuta, ila sio lazima kuweka mafuta ya perfume. Unaweza pia ukatumia hivyo hivyo bila mafuta ambayo yana perfume. Hii ndivyo ambavyo scrub yangu inaonekana baada ya kuchanganya vitu vyote hivyo. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hii scrub ni rahisi sana kutengeneza Na ni vizuri ukaitumia mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki, inategemea na wakati wako. Na hii scrub unaweza ukaiweka kwenye sehemu ambayo haina mwanga mkali na inaweza ikakaa hadi wiki 3. So sasa hivi nitaenda kuijaribu kwenye ngozi yangu ili niweze kuonesha jinsi ambavyo inafanya kazi. So hivi ndivyo ambavyo inaonekana kwenye ngozi yangu. Na kama wewe ni mtu ambaye unapenda mafuta mengi zaidi, unaweza ukaongeza, lakini mimi napenda iwe kavu kavu vizuri ili iweze kuondoa ule uchafu wote kwenye ngozi yangu. So guys, hivi ndivyo ambavyo scrub yangu inaonekana baada ya kuitengeneza, na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii scrub ni nzuri sana kwa ajili ya kuondoa michirizi, kuondoa makovu, kuondoa makunyanzi na pia kuondoa ngozi yote ambayo imekufa mwilini. So asante sana kwa kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kutakia kila la heri. Bye.